Kuna baadhi ya makundi ambayo kuhesabiwa kwake waga inakuwa ni ngumu. Kwa mfano mateja, tukizungumzia watoto wa mtaani, vichaa na wale wanaojiuza. Mikakati ikoje haswa kuhakikisha kuwa hawa watu wanahesabiwa, na ni mbinu gani ambazo nyinyi mtazitumia kuwahesabu hawa watu?
Yeah.
Dr. Joyce Peters Chonjo ni msimamizi wa kanda kwa maana ya Pwani, mkoa wa Pwani na Morogoro. Sensa inaanza usiku wa kuamkia siku yenyewe, yani usiku inaanza saa 6 kamili usiku mpaka kwa mfano leo imeanza saa 6 usiku. Kwa hiyo wale watu maalum nao kwamba makundi maalum ambao hawana makazi maalum na unajua kabisa kwamba nani, tunawafuata usiku wa manane. Maeneo kama mabaa, mahoteli pia tuna hotelini, baa tunawafuata usiku. Kwa hiyo tunaenda, kuna utaratibu wa uongozi, usalama upo, kila kitu, tunaanza usiku. Kwa hiyo ndio sensa inaanza usiku wa manane kuendelea. Kwa hiyo ndivyo tunavyowafuata. Nadhani umepata picha.
Kwa hiyo mateja ni watahesabiwa usiku.
Wale watahesabiwa usiku, watu ambao hawana, watu wote ambao hawana makazi maalum. Hata hoteli hatutahesabu asubuhi, maana asubuhi si utakuta watu wameshaondoka. Kwa hiyo tunawahesabu usiku. Lakini ile doso la kaya linahesabu watu wote waliolala kwenye ile nyumba kuamkia hiyo siku ya sensa. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwamba wengine wanalala, wanaamka, wanaondoka. Ukilala kwenye hii nyumba tusipokuhesabu, ukiondoka, sawa, ina maana kule nyumbani, nyumba uliyolala hutakuwepo, na huko unakoenda utafika unakuta sensa tushamaliza.
Tulioko hapa ni baadhi ya wajumbe wa kamati ya sensa ya mkoa ambao tumekuja kuangalia jinsi zoezi linavyoendelea. Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa 13 ambayo imefanywa inafanya sensa ya majaribio, na kwenye mkoa wa Morogoro tuko manispaa ya Morogoro ambapo kata yetu moja inashiriki kwenye mtaa wa Mtawala. Kwenye mtaa wa Mtawala wametenga maeneo 9 kwa ajili ya kufanyia mazoezi, lakini maeneo 6 ndio ambayo yamefanyiwa zoezi hili. Na bahati nzuri, taarifa kutoka kwa wataalamu wetu ni kwamba zoezi limefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tumefanya hiyo kazi kwa zaidi ya 100%.
Mimi naitwa Charles Mtabo, ni meneja wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu na mratibu wa sensa ya watu na makazi ya mkoa wa Morogoro. Sensa ya majaribio ya mwaka huu ambao ni mwaka mmoja kabla ya kufanyika kwa zoezi kuu, inafanyika ili kujaribu baadhi ya tunaita survey instrument, mfano maswali ambayo yanaulizwa kwa wanakaya ambao wamehusika na zoezi hili. Tunaangalia ugumu wa yale maswali kama yanaeleweka kwa wanakaya. Vile vile tunaangalia rasilimali watu, rasilimali fedha ambayo imetumika, na hii itatusaidia kufanya makisio ya sensa kuu.
Tuna mkakati wa kitaifa kabisa ambao ulizinduliwa juzi na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Ule mkakati umeandaliwa na wadau mbalimbali wengi sana, wanahabari, watu wa NGOs, hawa mashirika ya dini, serikali za mitaa. Na ukiangalia hata namna ambavyo zoezi la sensa lilivyopangwa, kuna kamati kuanzia ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo kuna hizo kamati. Kwa hiyo tunafikiri kwamba mafanikio yatakuwa makubwa kwa maana ya kufikia watu wengi sana.